Mwenyewe nilikuwa na uhitaji wa hela. Kwa na washukuru tena sana, na kiasi walichonichangia nashukuru sana kwa sababu ni kiasi kikubwa sana kwangu. Kwa nawashukuru sana wasikilizaji.
Kuna upande wa polisi ambao umekuwa ni waajiri wako, nao unawaambiaje kwa ujumla?
Mimi nawashauri tu wawe na moyo huo huo. Mtu anapoumia wamsaidie kama walivyonisaidia mimi, na wawe na moyo huo huo tu, yani wawasaidie wachezaji wao. Yani ningependa nisaidie timu yangu kwa sababu msimu huu unaonekana una upinzani sana kutokana na vitu vilivyoongezwa ongezwa. Kwa hiyo utakuwa msimu mzuri na uhakika kwa timu yangu utakuwa msimu mzuri kwao. Kwa hiyo nitafurahi nikisikia na wenyewe wamefikia kwenye hatua ambayo biashara wamefika, nao wapande ndege waende wakawakilishe nchi, nitajisikia faraja sana.
Lakini kwa uongozi mzima wa TFF ambao ndio ambao wanaliongoza soka letu la Tanzania, na unawaambiaje sasa nao kwa namna ambavyo mambo yanaendelea nchini, hasa tukizungumzia kwenye insurance kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya kulinda mchezaji ambaye anaweza kaumia akiwa ndani ya timu yake?
Kwa sasa hivi nawashauri, sababu ni swala hilo ni la umuhimu sana kwa wachezaji. Kwa hiyo yani ningependa kama nilivyosema mwanzo, yani wawape muda, wazipe muda timu bwana, kama msimu miwili mbele inatakiwa tulishughulikie hili swala la insurance, kila mchezaji awe na insurance ili iweze kuwasaidia wachezaji, kwa sababu tumepata funzo kupitia mimi. Kwa lazima ili swala tulifanye kwa sababu ligi yetu sasa hivi ni kubwa. Ni kubwa. Kwa watu wengi wanaiangalia na tufanye vitu vikubwa, kikubwa. Kwa ombi langu ni hilo tu kwa TFF. Kwa sababu kama hivyo timu zetu ni za hali ya chini, lazima apoe mdhamini naye kama inawezekana aweze kutenga kiasi cha kuwasaidia vilabu, na uhakika TFF watakaa vizuri na wadhamini waongee nao ili waweze kuvisaidia vilabu ili tuweze kutimiza hili swala, kwa sababu ukizingatia Ulaya wenzetu japo hatuwezi kuwafikia, na wenyewe walianza hivi hivi mdogo mdogo. Kwa hiyo vitu kama hivi tusivipuuzie, tuvizingatie. Sio kwa sababu nimeumia mimi ndo tu nani, au kwa sababu nimesema mimi ndo ionekane kwamba huyu kaongea hivi hivi na hivi. Kisizingatiwe. Hata kama mimi ni mchezaji, lazima wachezaji nao wasikilizwe kwa upande fulani wanachoshauri kitu. Kwa kama mimi nitafurahi sana kama hiki kitendo kitafanyika, kwa sababu mimi kimenitokea na ndio maana nimeshauri kitu kama hicho. Kwa nawaomba sana TFF.
Sputanza ni chama cha wachezaji ambacho kinakuwa kinatetea wachezaji. Sputanza walijaribu kuja kukufuata na kukupa support yote kuhakikisha kwamba mambo yako yaenda vizuri kipindi hiki?
Kusema kweli nisiwe muongo. Nakisikia tu iko kina nani iko chama, lakini sijawahi hata kukaa nacho kuongea nacho. Nasikia tu kuna chama hicho, lakini sijawahi kusema za kweli.
Hakuna simu yote ya kisoki ambayo umeipokea ikikutakia pengine kukujulia hali na mambo mengine kama hayo?
Sijapata simu yoyote kwa sababu na inawezekana akawa amenipigia, kwa sababu kuna kipindi kirefu nilikuwa sijatumia simu.
Unaweza kuwapa ujumbe gani Sputanza ambao kwa upande wa kwako ambaye ni mchezaji unapitia katika hali hiyo, lakini kuna baadhi wengine wanaweza kupitia katika hali kama hiyo, ungewaambia nini hasa kuanzia kwako, wakisapoti kitu gani kwako ambacho kimepelea?
Kwanza nawaomba watusogelee wachezaji kwa sababu iko ni chama cha wachezaji. Kwa nawaomba watusogelee wachezaji ili na sisi tukijue. Kusema za ukweli, hata ukimuuliza mchezaji wa vilabu ya chini, sidhani kama hata anavijua ni iko ni chama cha nini.